Na mtazamaji, hujambo na natumai kwamba ubuheri wa afya na karibu katika habari zetu za mida ya saa 2 ukisomewa nami Brian Ikologoli. Mtazamaji, siku ya leo kuna mengi ambayo yameweza kujiri na nitakuwa na kujuza hayo yote kiutendeti. Lakini kabla tuanze taarifa zetu, itakuwa ni vyema tuulize swali la siku ama swali letu la siku ni je, unakubaliana na bunge la seneti kuidhinisha hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua? Je, unakubaliana na bunge la seneti kuidhinisha hoja ya kumbandua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua? Je, hili ndilo swali letu. Zidi kutuma jumbe zako kupitia kwenye ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook at TV Magharibi, nami hapa studioni baadaye nitakuwa na zisoma. Ni swali ambalo tunahitaji kujua, je, iwapo unakubaliana na uamuzi ambao bunge la seneti ilitoa kuhusiana na kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, leo hii mengi yamefanyika ikiwemo Rais William Ruto kumteua rasmi Kithure Kindiki kama kushikilia nyadhifa ya naibu wa rais, na vilevile koti kusema kwamba imesitisha uamuzi huo hadi muda wa hadi tarehe 24. Kwa hivyo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumeweza kukuandalia. Na Rais William Ruto amemteua rasmi Kithure Kindiki kushikilia nyadhifa ya naibu wa rais baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kubanduliwa na bunge la seneti usiku wa kuamkia leo. Lakini Kithure Kindiki ni nani? Mwanahabari wetu Denilson Muhando anatuarifu zaidi.
Abraham Kithure Kindiki alizaliwa miaka 52 iliyopita katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi. Kindiki alihudhuria shule ya msingi Irunduni kisha shule ya Lenana kabla ya kupata shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye Kindiki alipata shahada ya uzamili na uzamifu kutoka chuo kikuu cha Pretoria. Aliporejea katika utaaluma, alifundisha sheria katika vyuo vikuu vya Moi na Nairobi na mara kwa mara aliwahi kuwa mhadhiri nje ya nchi. Kindiki aliingia katika utumishi wa umma mwaka 2008 alipoteuliwa kuwa katibu wa uwiano wa kitaifa na maridhiano na marehemu Rais Mwai Kibaki na kujiuzulu baada ya miezi 3 akitaja ukosefu wa nia ya kisiasa na kuwapa makazi waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Baadaye alipata shahada ya uzamili na uzamifu kutoka chuo kikuu cha Pretoria. Aliporejea katika taaluma, alifundisha sheria katika vyuo vikuu vya Moi na Nairobi. Mara kwa mara alipata umaarufu wa kitaifa Ruto alipomteua katika timu yake ya wanasheria wakati wa kesi ya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu almaarufu ICC. Kwa kutumia muonekano huo, Kindiki alihamia siasa na kufanikiwa kuwania kiti cha seneti cha Tharaka Nithi mnamo mwaka 2013 chini ya chama cha TNA. Alichaguliwa kwa jaribio lake la kwanza na kuhudumu mihula miwili, akipanda hadi nafasi ya naibu spika katika muhula wake wa pili.
Senator Kindiki Kithure, the duly elected Deputy Speaker.
Been elected as Deputy Speaker of the Senate, do swear in the name of the Almighty God.
Hata hivyo, mvutano ulipozidi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa rais wakati huo, Kindiki alikabiliwa na changamoto katika seneti na hatimaye kung'atuliwa. Tangu wakati huo
I, Kithure Kindiki, being appointed a Cabinet Secretary,
amehudumu kama waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa katika baraza la mawaziri la kwanza na lililoundwa upya na Rais William Ruto. Denilson Muhando, Runinga ya Magharibi.
Naam, shukran sana Denilson Muhando kwa kutuelezea ama historia yake Profesa Kithure Kindiki. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameteuliwa na Rais William Ruto kuziba nafasi iliyoachwa na wazi na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kubanduliwa na bunge la Seneti. Spika wa bunge la taifa Moses Wetangula amesoma ujumbe huo wa rais wakati wa kikao maalum katika bunge la kitaifa asubuhi leo. Profesa Kindiki ambaye kwa sasa anahudumu kama katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa alipata idhini kutoka kwa bunge la kitaifa kabla ya kushika nafasi ya naibu rais. Bunge lazima lipige kura ama lipige kura uteuzi wa ndani ya siku 60 baada ya kupokea jina hilo.
On the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya is as follows. Abstentions nil, noes nil, ayes 236. Present and voting, as we had advised you earlier, the vote is overwhelmingly yes. So the nomination is Herewith declared passed by the House, and the Speaker will transmit the results to the President, and the Speaker will also sign a gazette notice to this effect that the nominee for Deputy President has been duly voted by the House and approved. Approval is not applicable here, has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment. Is now Deputy President-elect.
Na tukisonga mbele ni kwamba mahakama ya juu imesitisha uteuzi wa naibu rais mpya saa chache baada ya kuondolewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua kuidhinishwa na Seneti. Jaji Chacha Mwita amesema hakutakuwa na uteuzi wa kuchukua nafasi ya Gachagua hadi Oktoba 24. Aliidhinisha ombi lililowasilishwa na wakili wa Gachagua, wakili mkuu Paul Muite, kuwa la dharura na kutuma faili hiyo kwa hakimu mkuu Martha Koome. Koome sasa atateua jopo litakalosikiliza na kuamua masuala mazito ya katiba aliyoibua Rais William Ruto. Aliyoibua kunradhi, Rais William Ruto alikuwa amemteua Kithure Kindiki kama naibu wa rais mpya. Na kuhusiana na uteuzi uliofanywa na Rais William Ruto ni kwamba baadhi ya viongozi wa Azimio wamejitokeza na kukosoa hatua ya bunge la Seneti kumuondoa afisini Rigathi Gachagua. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na wenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wanasema bunge hilo lilikiuka sheria kuwa kuendelea kujadili hoja hiyo bila ya Gachagua kuwepo bungeni humo kujitetea dhidi ya madai hayo. Ikumbukwe kwamba bunge hilo lilipitisha hoja hiyo licha ya Gachagua kuripotiwa kuugua ghafla na kupelekwa hospitalini, hivyo akakosa kufika bungeni na kujitetea. Wakati huo wawili hao wameahidi kivumbi kikali mahakamani ili kujaribu kutimua uamuzi wa Seneti kumuondoa mamlakani Gachagua, wakisema wana ushahidi wa kutosha.
Houses had been mentioned as shareholders, beneficiaries of an arrangement in Kenya Kwanza. They were interested parties. And one of them had, in fact, before the matter appearing before him, Speaker Wetangula, I think, was in Machakos County, when he showed his bias on a matter coming before him, he had already pronounced himself as to what should happen to Rigathi Gachagua, who was going to appear before him. Open bias was shown by the Speaker, Wetangula, Deputy Speaker, Shollei, Majority Leader, Kimani Ichung'wah, the Chief Whip, Osoro, and there couldn't have been a fair trial for Rigathi. So today we want to say this, that as a country, we missed an opportunity to showcase that we have one of the best constitutions, not in Africa, in the world, the most progressive. Last night it was being tested. As a country under the rule of law, we should have respected and observed the two principles, fundamental principles of natural justice, and we let our country down. However, all is not over. As His Excellency has said, our last line of defense is the judiciary. We pray and we hope, as His Excellency's team appears before court, they will do justice. And this is what the Senate should have done. They were not politicians last night. They were jurors. They were judges.
Kuanzia jana aliweza kuletwa hapa akiwa mgonjwa na anaendelea kupata matibabu. Tumeweza kuongea na daktari ambaye anamhudumia na amesema kwamba bado matibabu inaendelea na kwa sasa hawezi kuweza kuongea kwa sababu anaendelea na matibabu. Jambo nataka niseme ni kwamba jana mnajua vile ilitendeka ya kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa aweze kuingia katika bunge la Senate aweze kujitetea kutokana na mashtaka ambayo alikuwa amewekelewa na Mutuse, na mnajua kwamba haikuwezekana kwa naibu wa rais kuja kujitetea kwa sababu aliweza kugonjeka kabla ya yeye kuja kujitetea katika jumba letu la Senate. Nataka niseme kwamba ni jambo ambalo lilihuzunisha zaidi kuona ya kwamba Mheshimiwa naibu wa rais aliweza kuhukumiwa bila kusikizwa. Hilo ni jambo ambalo limeweza kushangaza sana nchi yetu ya Kenya.
Kwa sababu sheria inasema kwamba kila mtu ako na haki ya kusikizwa. Kama umeshtakiwa uko na haki ya kujitetea, lakini tunaona kwamba hakupata nafasi na haki ya kujitetea.
Na wakazi wa kaunti ya Bungoma wamekuwa na hisia mseto kufuatia kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kuhudumu kama naibu wa rais humu nchini. Haya yanatokea baada ya mchakato wa bunge la Seneti kumbandua Rigathi Gachagua mamlakani hapo jana. Baadhi ya wakazi hao wameridhishwa na uteuzi wa Kindiki wakimtaja kuwa mchapakazi.
Huyu mwenye president ameappoint, hiyo ni puppet yake. Sio puppet, sio deputy president wa wananchi.
Ya wananchi,
Wenye sisi tulivotia. Hiyo ni puppet ya nani? Ya president.
ya president.
Sasa chenye president atakuwa anafanya kama ni left ni left. Because hukuvotiwa
Umepewa.
umepewa bure. Sasa lazima ufanye kazi ya president vile anataka.
Kindiki aendelee kama wampatie nafasi amalizie miaka yenye imebaki, alafu tuone miaka, wakati ya kura ndio tuone tutachagua mwingine.
The way they used to remove Gachagua in that seat, for anybody who, hata kama it doesn't need a rocket for somebody to suggest what is happening, that one was totally, ilikuwa ni kitu iko biased. Gachagua is not my man.
Gachagua was there to separate the country. He was not there to lead the country. Na mimi nimefurahi sana. Akitolewa hivyo, I think tutasonga mbele. Na hatuna shida yoyote, sisi chenye tunataka ni amani. Na mimi nimefurahi sana kama Kindiki atakuwa my vice president. A good vice president, you should not be mouthy. Listen to your boss. Do what the boss wants.
Kwangu sioni kama kuna shida hapo. Maseneta walifanya kazi yao, na hata kama yeye atasema naelekea mahakamani, ushahidi ambao uliweza kuwasilishwa pale na maseneta walizingatia, ndio kwa sababu waliweza kumwondoa.
Tukisalia kwa maoni, mtazamaji, tuingie katika kaunti ya Kakamega ambapo wakazi wa kaunti ya Kakamega wametoa maoni yao kuhusu kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aling'atuliwa mamlakani na bunge la Seneti pamoja na lile la kitaifa. Wakazi wanamtaka Kindiki kuzingatia sheria na kutekeleza kazi yake jinsi inavyofaa. Hebu sikiliza.
Kitu cha kwanza, Gachagua ana uongozi ndani yake, hata elewa anaongea nini. Kusema Kenya ni kampuni, sisi wa Kenya wengine tulikasirika. Ukiangalia mtu kama Kindiki, Kindiki ana handle Mkenya, tena kazi yake anafanya kwa njia mzuri sana. Afanyi kazi kwa njia ya upakuzi ama kwa njia ya hasira. Lakini ukiangalia mtu kama Kindiki na ni Gachagua na Kuria, ni the same, hao hata hawaelewi maana ya kukua viongozi. Kindiki ukiangalia nani Kuria anahara tu vile nani Gachagua anahara. So hawezi kuwa viongozi. Mimi sioni hao watu wako na damu ya uongozi.
Kwa majina ni Burukens Kasiani. Upande wa Gachagua kwenda nyumbani, mimi naona ni sawa. Hatuwezi kaa tu kila siku tunashinda kwa kitu moja, Gachagua Gachagua. Toku tuchague hii serikali, hakuna kitu imetufanyia. So mimi nataka nione kwamba Gachagua vile ameenda nyumbani, ni nini serikali itatengenezea mwananchi? Kithure Kindiki ni sawa, kwa sababu mimi nimeona ukikuwa naibu wa rais haifai kuwe mtu wa kuropoka ropokwa, inafaa upange mambo yako kwa vile njia ile ambayo inatakana.
Kwa majina naitwa Francis Mayamu. Mimi mwenyewe ni mkazi hapa Kakamega. Nafasi hii sio ya kwamba Kithure Kindiki ndiye amechaguliwa, hapana. Hii nafasi ilikuwa ni nafasi yake, na wakati ambapo walipoanza mambo ya kampeni, Kindiki kitu ambayo ilimweka kando hakuwa kwamba ako na pesa, na ukitumia pesa kitu ambacho sio yako hauwezi pata. Kwa hivyo huyu alikuwa tu akushikilia Kindiki kiti chake, na wakati sasa imefika wa Kindiki kuchukua kiti chake. Kwa hivyo Gachagua yeye alichukua nafasi ambayo haikuwa yake, na sasa wakati ametolewa, si ya kwamba ati ametolewa kwa ubaya, hii kiti haikuwa yake, ndio sababu ya kwamba mambo haya imetendeka namna hivi.
Majina yangu ni Steven Lubanga. Yote ni sawa ya, ile maamuzi wamefanya, wabunge wamefanya, maseneta wamefanya, yote ni sawa. Akuwe Musalia, akuwe Kithure, uongozi ni uongozi tu. Kindiki yule ambaye wamepatia bora afanye kazi sawasawa.
Hakuna siku yenye Mluya angepewa hiyo kitu, sababu ni mchezo tunachezwa. Tena Ruto alikuwa na lengo la kupea mtu mwingine, hata mwenye si Kindiki. Alikuwa na lengo ya kupea mtu mwingine, ili yale alishindwa atafanya nini venye amefukuza Mkikuyu, acha niweke Mkikuyu.
Hii amewachanganya Wakikuyu, muone nimetoa wenu, nimerudisha wenu. Lakini kuna mchezo yenye Ruto ametucheza kama si wa Kenya.
Na moja kwa moja tukiingia katika kaunti ya Nyeri ambapo wakazi wa kaunti ya Nyeri wamelalamika kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua na bunge la Seneti. Wakazi hao wanakizungumza mjini Nyeri wamesema Rais Ruto amewasaliti baada ya kuahidi kumteua Rigathi Gachagua alipoteua kama mgombea mwenza wake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Giwa na wacha Gachagua wasema waende nyumbani, but what we know, sisi Wakikuyu hatujai kuwa wajinga na hatutawahi tena kuchaguana kwa emotion like juu tuliona tulichaguana kwa emotion ati tunatetea Ruto, Ruto naye ndio huyo anakuja kutugeuzia.
Tulikuwa na matarajio atamaliza term yake akiwa deputy president, lakini sasa seneti ilimuimpeach akiwa hospitali. Kwani Gachagua hana mtetezi? Kwani ni makosa gani Rigathi Gachagua amefanya? Senate haigesimamisha hiyo kitu mpaka Tuesday. Na nisikia mbunge mwingine wa Nyandarua wakisema kuna simu ilikuwa inatoka Sugoi ya pressure, pressure, lazima uvote. Kwani Gachagua amewafanyia nini, Mr. President? Hiyo kitu usitupe, upatiane Sugoi, huko simu zilikuwa zinatoka.
Na tukisalia kwenye taarifa ya maoni kwamba wananchi mbalimbali wakiendelea kutoa maoni tofauti kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamewataka viongozi waliochaguliwa kushughulikia masuala yanayowakumba Wakenya humu nchini jinsi walivyoharakisha kushughulikia kung'atuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Akiongozwa na Amos Lobela pamoja na Samson Kiplagat, wakazi hao wametaja umuhimu wa viongozi kushirikiana na kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya Wakenya humu nchini.
Viongozi wetu wa Kenya wote, ningeomba ile speed ambaye mliweka kwa kupanduliwa kwa naibu wa rais wa Kenya, pia hiyo speed isipungue, muongeze hiyo speed kuleta maendeleo mashinani. Wananchi wa Kenya wote wanatarajia maendeleo, isiwe tu vitu ambaye inahusiana na siasa mnaweka kipaumbele, lakini ikifika wakati ya maendeleo mnanyamaza. Mimi ningependa kuomba rais wetu wa Jamhuri la Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, ya kwamba wakati unapoenda kuchagua naibu wako wa rais hivi leo ama kesho, awe ni mtu ambaye ataunganisha Kenya mzima, asiwe mtu wa kuegemea upande mwingine, waseme sijui anatoka hapa anasimamia. Naibu wa rais ni mtu ambaye ni wa kitaifa, aweze kufanya maendeleo ya kitaifa, atoe matamshi ambaye inaonyesha ni ya kitaifa, ili isilete mambo mingi tena baadaye.
Kwa hii impeachment ya jana ya deputy president, kwa maoni yangu mi nilionelea mtu siku moja ukiwa kiongozi na ukuwe kiongozi ya watu wote, hata kama mtoto mdogo akikuja kwa ofisi yako, sikiliza yeye. Ukitoa deputy president, utoe mtu mwenye anajua kuongea na watu, anasikiliza neno ya mtu, asikuwe mtu ya kiburi, asikuwe mtu yenye maneno yake haieleweki, kwa sababu saa hizi Wakenya wanakusoma. So ni kama hii impeachment ya jana vile ilianzia kwa MPs ndio ikakuja Senate. Ile kitu yenye Riggy G mi niliona alikosea sana, kwa sababu ma MPs wote 281 hawezi kataa wewe. Kuna kitu yenye wewe haukufanyia MPs.
Mimi kama kijana naona kuwa hii impeachment si poa. Kama ulianza na mtu, uliomba kura pamoja na yeye, ungemaliza tu na yeye, alafu 2027 Wakenya waamue upya. Ni mwenye atachaguliwa, heri tu waongee vizuri na wakuwa wanaelewana na rais. Kama kuna issues pertaining issues zao wamalizana nao, lakini isifike extent ya kuwa ikue tena kama ya Gachagua. Juu takuwa Kenya takuwa narudi nyuma kila siku.
Gachagua. Usiende mbali, ila nikwambia kwamba zidi kucheza Loto ili uwe mshindi. Kucheza ni rahisi, unaingia kwenye simu yako, unaweka paybill 777 000, account name ni sasa, amount ni kati ya shilingi 50 hadi 1000. Cheza ili uwe mshindi. Kumbuka kwamba asilimia 25 yale unazotumia zinaenda kwenye Lotto Foundation ili kusaidia wale wasiojiweza. Kumbuka kwamba vile vile nitakuwa narejea na kusoma baadhi ya jumbe kuhusiana na swali la siku, na nasema kwamba je, unakubaliana na bunge la Seneti kuidhinisha hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua? Usiende mbali.